Bana, Zuchu na Mama Dangote wameendelea kufurahia maisha pamoja, lakini kubwa zaidi bana, Zuchu hajaja kinyonge. Unajua pia kama juzi Zuchu alikuwa ameenda South Africa kwa ajili ya kuwapeleka watoto, kwa maana ya kumpeleka Tiffah pamoja na Nillan ambao walikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kusherehekea na baba yao pale Trace Music Award kwa ajili ya kumpongeza pia baba pale ambapo anakuwa anachukua kipande chake kile cha tuzo, si ndio? Sasa Zuchu bana, baada ya kwenda South Africa, kwa taarifa yako tu, nafikiri Hot Chamber tulikujuzeni kwamba Zuchu ndiye aliyepeleka ile familia kule SA South Africa, licha ya maneno yote ambayo watu wamekuwa wakizungumza kwamba Zuchu na Mama Dangote hawako sawa, Zuchu na Zari the Boss Lady hawapo sawa, lakini finally Zuchu ndiye amedondoka South Africa kwa ajili ya kupeleka zawadi kwa ajili ya kuwapeleka watoto. Da, we zawadi. Zawadi ni hizi ambazo amerudi nazo Bongo kwa ajili ya Mama Dangote. Sasa wanafiki bana, sijui mnaficha wapi sura zenu. Kwa ninavyojaribu kutazama, nafikiri penzi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz linaweza kudumu kwa muda mrefu, kwa maana ya Zuchu anaelewa tayari aina ya mwanaume ambaye ana date naye, lakini hatishwi zaidi na haya mambo ya kimitandao. Mimi tunakubaliana pia kwamba katika time ambayo huenda Diamond Platnumz amekaa kwenye mahusiano muda mrefu na huenda atadumu kwa muda mrefu. As I told you, pia nimewahi zungumza hii mara kadhaa, basi ni mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu, kwa sababu ni mahusiano ambayo yamekuwa yakienda sana na wametoka mbali. Unaona wanapitia vitu vingi, lakini bado wapo pamoja. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanavizungumza especially kwa upande wa Zuchu. Wengi wanaamini pia kama Diamond Platnumz kwa Zuchu hayupo real kama watu wanavyodhani, kwa maana watu wanamtazama pia Zuchu kimuonekano, kwa maana ya vile anavyoonekana kwamba yeye na Diamond Platnumz hawaendani kabisa. Nakumbuka mwanzo watu wengi walikuwa wanazungumza pia wakisema Zuchu kwa sababu ni mfanyakazi wake pia sio kitu kizuri, kiasi kwamba Harmonize pia amewahi kueleza kwa maana ya kwamba yeye hawezi kutembea na binti ambaye amemwajiri kazini kwake ama kwenye lebo, kwa maana anaamini atakuwa anamnyanyasa. Lakini baadaye pia Teacher Konde tukasikia kama kulikuwa kuna namna kati yake yeye pamoja na Angela yule wa Konde Music, alokuwa Konde Music, tulisikia kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linaendelea na baadaye ikaja kuleta ugomvi baada ya Harmonize kuwa serious na K Masanja. So story tulisikia nyingi sana, wanasema usitukane mamba before mto haujavuka, japo Waswahili siku hizi wanasema unaweza kuvuka hata kwa helicopter. So wewe watukane tu, siku hizi maisha yamerahisishwa mno. Wazee wa Swaxi Sumbawanga pia wanaamini kuna namna eti wanaweza kuvuka huo mto hata kama watakuwa wamemtukana huyo bibi harusi ama mrimbwende. Mimi na enjoy kinomanoma kutokea Hot Chamber na mimi naitwa Zamba Binamu. Unaweza kuniandikia ujumbe pia sasa hivi tukawa tunaenda sawa tu kupitia kodi za Hot Chamber right now. Niambie tu mimi naitazama Hot Chamber kutokea place ya hapa na pale, itakuwa inapendeza ile kinomanoma. Mimi nafikiri hii imekaa poa na good sana and good to go. Kama unaweza kuniandikia ujumbe pia, sisi tukawa tunaenda sawa tu kama nilivyokujuza. Zuchu baada ya kutoka Zanzibar amedondoka na vijizawadi vingi sana. Nimeona baada ya hapa kuna mazawadi ametoka nayo South Africa, anasema vikorombizo vya watoto wa kike bana. Hapa naona mafuta kama ya kupaka hivi. Naona bodraini bana. Nimeona bodraini. Nimeona bodraini hivi, nimeona mambo kaza wa kaza bana. Sema hili wewe au sio bodraini? Mimi naye. Inaashiria upendo kwenye familia, si ndio? Maana ya kwamba unaleta zawadi, na nimewahi kuzungumza pia kwamba kwenye maisha bana, kuna muda kuleta zawadi ni kero, zawadi ndogo ndogo, maua nini, lakini ukiwa na pesa hizi maua maua huwaga ni zawadi nzuri sana. Just imagine, ni zawadi nzuri sana. Na siku hizi nimeona watu wameboresha, mtu anakuletea zawadi kidogo, kwenye maua mle anaweka nyekundu nyekundu, njululu, si ndio? Inakuwa inapendeza ile kinoma noma. Lakini pia nikujuze tu, kwa mfano kwa mtu kama Diamond Platnumz, ukimpa zawadi ya maua ni zawadi kubwa sana kwa upande wake kuliko hata ukimpa pesa. Inategemea pia na mtu mwenyewe, si ndio? So kwake yeye inakuwa ina make sense. Kwa mtu hata kwa wanawake, unaona Zari, unaona Hamisa anapewa zawadi za maua na anazifurahia kweli kweli, kwa maana ya kwamba kipesa yupo vizuri. So Ukileta maua kwake ni jambo zuri na lina faraja pia. So Zuchu amewakilisha na zawadi kutokea SA na Mama Dangote pia ana enjoy nazo. Mimi ni Samba, hapa ni Hot Chamber.